Na polisi wanachunguza kisa ambapo watu watatu walifariki na wengine wanne kulazwa hospitalini baada ya kunywa kinywaji ambacho bado kinaaminika kuwa mchanganyiko wa dawa za miti shamba katika mtaa wa Karen.
Watu hao ambao walikuwa wanafanya kazi ya kujenga jengo linalohusishwa na kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi wanadaiwa kuchanganya miti shamba na kuinywa kabla ya maafa kutokea.
Na Faiza Maganga anatufungulia taarifa za Nipashe Wikendi siku ya leo.
Alhamis saa 7 mchana, wafanyikazi wawili wanaotambulika kama Geoffrey Mutai na Edmond Ekesa walifika katika jengo hili katika mtaa wa Karen na ambalo bado linaendelea kujengwa. Moja kwa moja wakajumuika na wenzao ambao walikuwa kazini hapa.
Sasa mmoja wao akajitolea atengeneze dawa aina fulani ambayo ilikuwa mchanganyiko wa aina tatu. Moja ilikuwa ina aloe vera, hiyo ingine ilikuwa maganda ya mtu alikuwa ametoa, na ingine ilikuwa ina matawi matawi. Wao wenyewe walikuwa wanasema ilikuwa kama dawa.
Jirani huyo ambaye hakutaka kunaswa kwenye kamera zetu akiwa bado na mshtuko, kwani ni mmoja wa wale ambao walikodolea mauti macho, lakini Israeli akampita.
Nikiwa na mfanyikazi mwenzangu kuenda kutembea, yeye alionja. Mimi roho ikaniambia nisijaribu. Sasa yeye venye alionja tu hivi, after dakika 20 minutes yeye akaanza kuwa na shida kama kutapika. Sasa nao wenye walikuwa wametangulia kunywa mbeleni, after hiyo 20 minutes wakaanza tukimtoa hapa tumuingize kwa gari, ni kama tayari alikuwa ameaga.
Watatu wakifariki kutokana na mkasa huo.
Hii habari imetusikitisha sana. Tumepata hiyo tukiwa kazini wote, hao ni majirani wangu, watu wamepata shida. Kama Kipchumba amekuwa hapo kwa miaka mingi na Edwin amekuwa amefanyia jirani gardener. Alafu ya tatu Levis huyu amekuwa akichunga hii construction, pia ako hospitali na Kipchumba ameaga. Hiyo yote tumesikitika sana kama majirani wake hapa. Tunaombea tu.
Watu wanne waliobugia kinywaji hicho wakitibiwa katika hospitali mbalimbali na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi kupitia kwa katibu wa chama hicho Barrack Muluka akieleza kuwa hakuwepo nchini tukio lilipotendeka, lakini familia yake inasikitika na itawasaidia waathiriwa kwa vyovyote vile. Jengo hilo liko mikononi mwa mkandarasi na bado halijapokezwa Mudavadi kwa mujibu wa Muluka. Polisi tayari wanachunguza iwapo kinywaji hicho kilikuwa na sumu, huku uchunguzi wa maiti ukisubiriwa kubaini kilichowaua watu hao watatu. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.